Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza tukadesign subscribe button na jinsi gani pia unavyoweza ukaiweka katika video zako. Bila kupoteza muda, nitakachokifanya nitaenda kwenye new composition. Nikaenda kwenye new composition, utaweka setting hizi, lakini hakikisha kwenye lock umeitoa tiki. Kwa hiyo utaweka 500 kwa 500, utaweka okay. Sehemu hii kwanza unatakiwa kufanya ni kudesign button, icon kile kinachowakilisha YouTube. Kwa unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwa kuchora polygon tool. Baada hapo utachora tu hivi tena kwenye polystar, kwenye fill nitaweka kwenye path nitaweka 5 3 kama hivyo unaweza kuona. Lakini pia nitaenda kwenye rotation, nitahakikisha na rotate kama hivi. Unaweza kubonyeza control R kwa kupima na rula uone je imenyooka. Kwa unaweza nikaona yep, imenyooka kama hivyo. Baada hapo nitaenda tena kwenye round rectangle na nita double click kama hivi, imekaa hapo. Kwa unaweza ukaona kwenye rectangle kuna path, kuna roundness tutaweka 50 kama hivyo. Kwa utaipa jina, utaweka rename pembe tatu, unaona pembe nne. Kwa baada hapo unachotakiwa kukifanya ni huyu pembe nne mshushe chini, alafu nenda kwenye none, weka kwenye invert kama hivi. Lakini pia kama huioni basi unaweza ukabonyeza sehemu hizi ili kuonyesha. Lakini unaweza ukaona hii pembe tatu na pembe nne hazipo sawa, kwa hiyo utaziselect zote tena kwenye align kama hivi unaweza kuona. Umeona? Kwa huyu ndio utaenda layer, transform, fit to comp, maana yake akae katikati. Kwa baada hapo unakuwa umemaliza kuchora. Utaenda tena kwenye new composition, utabadilisha setting, utaweka HDTV 24, utaweka okay. Baada hapo sasa ndo nitamchukua huyu, utarename, labda utaipa jina play. Utamchukua, utamweka hapa kama hivyo. Utamscale kama hapa hivi. Unaona, labda tuweke 20. Baada hapo utaandika neno subscribe, lakini maneno ni makubwa sana, kwa hiyo nitaweka labda 30. Subscribe kama hivyo. Utabadilisha font, naona kama hivyo. Utaongeza size. Maneno yanabidi yawe makubwa na at least yanakaribia kulingana na hii shape. Kwa bila shaka tukiweka 100 font size inatosha kama hivi. Kwa unachotakiwa kukifanya hapa kwenye hili neno subscribe, utatengeneza shape nyuma yake. Kwa utaenda kwenye shape, utaweka hapa hivi, utaishusha chini, ambayo hii rangi nitabadilisha, nitaweka rangi nyekundu fulani hivi, umeona? Au ili iwe vizuri zaidi utaenda kwenye effects, utaenda kwenye generate, utaenda kwenye gradient ramp. Kwa kwenye gradient ramp huku juu utaweka rangi ambayo ni nyekundu lakini light kama hivi, alafu huku chini utaweka Kama hivi. Baada ya hapo, unachotakiwa kukifanya kingine ni kutengeneza layer ambayo itakata ya maneno yawe yanatokea huku yanaenda hivi na hiki kishape kinatoka kinaenda huku. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuchora shape nyingine kuanzia hapa kwenda mpaka hapa hivi, afu utaipa jina, utasema text mask. Unaona, text mask, ambapo huyu utaenda sema, utasema hivi, maana yake kwamba umetengeneza clipping mask ya huyu. Kwa hiyo hata tukienda kwenye position, maneno haya yatakuwa yanaonekana sehemu tu ambayo hii shape ipo kama hivyo. Umeona, kama hivyo. Pia tunabidi huyu shape naye tumtengenezee mask. Kwa hiyo kama tumtengenezee mask, naye tutaanzia hapa labda mpaka hapa hivi. Kwa hiyo tuta rename, tutasema shape mask kama hivyo. Kwa hiyo tutamchukua huyu shape mask, tutamweka chini yake hapa, tutaenda tutasema alpha kama hivyo. Kwa hiyo tunaanza sasa animation yetu, ambapo tunaanza na huyu kwenye position, tunaenda mpaka sekunde ya kwanza, tunaweka keyframe, tunarudi nyuma, huyu tutamweka ende hivi. Umeona? Alafu tunaenda tena kwenye sekunde ya kwanza tena kwenye neno subscribe, tutaweka position, tutaweka keyframe, narudisha hivi, alafu huyu aende hivi. Kwa kitu animation yetu itakuwa ni hivi. Umeona? Lakini huyu ina maana tunataka wakati huyu anatakaribia kufika, huyo ameshatokea. Kwa cha kufanya ni kwenda kwenye huyu, sogeze mbele kidogo hivi. Kwa hiyo inakuwa ni, lakini inachelewa sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya huyu awahi kumaliza, iwe umeona kidogo tu. Yep. Kwa kama hivyo, nita right click, nitasema easy easy, nita select hapa, nitasogeza hivi, kwa inakuwa ni kama hivyo. Lakini sasa wakati imefika hapa hivi, tunabidi tuweke kidude cha mouse kiwe kinasogea hivi pap, afu kina click. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tuta double click, lakini kabla tujaenda kwingine tutaisave kwanza. Tutaenda kwenye download, tuta input kidude chetu ambapo ni hiki. Unaweza ukakidownload tu mtandaoni, kinaitwa Kasa. Lakini baada hapo nitaenda kwenye layer, nitasema create shape from selected hivyo. Kwa baada hapo inakuwa tumetengeneza shape kutokana na hiki kidude. Kwa maana yake hapo tunakuwa tuna uwezo wa kubadilisha rangi tu itakayo kama hivyo. Umeona? Baada hapo nitaenda fit kama hivi hapa. Kwa hiyo tutaenda scale, tutakipunguza kimouse kiwe kama hivi. Umeona? Kwa hiyo tuassume hiki kidude kipo labda hapa hivi. Kwa hiyo nitaenda kwenye position, kufika hapa nitaenda kwenye position, nitaweka keyframe mpaka mbele hivi hapa, labda nitaichukua hiki, nitaenda labda mpaka hapa hivi. Umeona? Na nitashikilia huu mstari kama hivi. Umeona? Yani ipinde fulani. Kwa hiyo nitaenda nitaselect huyu, nitasema easy easy. Umeona? Kwa hiyo itakuwa ni, umeona, kama hivyo. Nitaenda kwenye graph editor, Shusha kidogo hivi kwa itakuwa ni, umeona. Sasa ikifika hapa, ikifika tu, umeona, unachotakiwa kufanya ni kubadilisha rangi ya hii shape. Kwa unachotakiwa kukifanya kwenye hii shape, utai control D. Umeona, hii ya chini utaipa jina red, umeona, afu utaipa jina black. Kwa ikifika hapa utabidi ubonyeze, ushikilie hapa, uvute hivi. Kwa maana gani? Ikifika hapa ibadilike rangi. Kwa hiyo utaenda hapo, afu utaenda kwenye effect control, utabadilisha rangi, utaweka labda rangi hiyo, umeona, na huku nako utabadilisha, utaweka rangi hii. Kwa hiyo inakuwa ni hivi, umeona. Lakini iende kidogo, halafu utabonyeza tena alt na bracket hivi, manake ukate. Kisha kata, manake irudi tena kwenye rangi ile ile, umeona. Umeona? Au unaweza ukaacha hivyo hivyo, lakini kuanzia hapa utabadilisha neno hili kutoka kwenye subscribe, utalibonyeza control D kufanya kulikopi tena, umeona. Kwa huyu ndo utakata, utabonyeza alt, utakata kama hivyo, alafu huyu wa chini yake ndo utamweka hivi. Kwa ina maana huyu hana maski. Kwa kama hana maski, utabonyeza huyu, utasema control D, utachukua maski utapandisha juu yake kama hivyo, alafu utabadilisha neno kutoka kwenye subscribe kwa subscribed, umeona, kama hivi. Alafu utapunguza size ili iweze neno liweze kufiti katika nani yetu. Kwa hiyo ukiplay inakuwa ni hivi, umeona. Lakini pia kuanzia hapa subscribed, tutaweka kwenye kasa, tutaweka keyframe, alafu tutapeleka mbele mpaka kwenye sekunde labda ya 5, umeona, mpaka kwenye sekunde ya 5 labda ya 4, tutarudisha tena nyuma hivi mpaka huku chini, lakini tutaselect point moja hapo. Inabidi uwe makini sana, After Effects inahitaji umakini kama hivi, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni kwamba mouse inaenda na click, umeona. Au ukiona hivyo ni ngumu, unachotakiwa kukifanya ni kukata kuanzia hapa, umeona, alafu bonyeza control D kuduplicate, alafu uta right click utasema time reverse layer, manake una reverse, kwa hiyo inakuwa inaenda hivi, umeona. Kwa hiyo utasogeza labda mpaka hapa hivi kama hivyo, kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo hapo unakuwa ushamaliza sasa kutengeneza animation yako ya neno subscribe, manake bonyeza umeona. Lakini sasa inabidi ikifika hapa, umeona hapa haitakiwi ikae. Ikifika hapa ndipo ile neno letu la subscribe litokee, lakini pia na kwenye swala zima la rangi ndo lichange hapa. Kwa hiyo unaenda tap, umeona. Lakini unaweza ukaona maneno yameingiliana, manake huyu hapa Na inabidi arudi hapa hivi. Kwa inakuwa ni umeona, afu inarudi. Kwa hapo unakuwa ushamaliza. Kwa ukienda save, umeona. Kwa hata ukiwa na video yako, kwa mfano nikaenda nikawa na ka video kangu ambako nataka nikaweke kuonyesha kwamba subscribe, umeona. Kwa mfano video yangu ni hii, nichukua na hii weka kwenye composition, umeona. Kwa nakuwa na huyu namweka juu yake, umeona. Kisha naenda scale, nampunguza awe mdogo labda mpaka hapa hivi. Kwa unaweza ukaweka mfano hapa, kwa unakuwa ikiplay kama hivyo, inakuwa easy. Kwa unaweza ukaviweka vingi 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 vingi. Kwa kama kuna sehemu hujaelewa unaweza ukacomment hapo ukaniuliza swali lako ili tuendelee kuwa sambamba.